Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha hiyo, si ati ni kwamba I'm not begging. I'm not shouting. Hiyo ni kusema na kutenda. Kila mtu wenu ambaye ako hapa kesho aujue kuna video ya kuchoma flag ya Kenya nitapost hapa. And every Somali person who is in my life, Nyayo Stadium, muende mupigane nao Wakamba na hata muue kuma mazao nini. Sunday even I will come Nyayo Stadium, me myself, na nitakuja na hata niseme, unajua hao nywele ngumu hawezi wakakuja kazi yenu ku your skills ni just writing comments, mnajifanya mnajua, na nikiona live mnaanza kutoroka. Kuma na zenu utajua mjui timrudi au kwani Kenya ni yenu, mtarudi ushago hoyin silke, wallahi mtarudi ushago, wallahi acha niwaambie ukweli, you will go back to ushago. Hata kama Kaimbo ni ndugu yenu, mtarudi ushago hawarti Musa.
Kenyan people, those two boys, did they disrespect the flag? 100%. The audacity they step on that flag while they're in Kenya, 100% they are wrong. But do they represent all Somali people, those two teenager boys? No. Every, I don't know, TikToker, Kenyan TikTokers, I don't know, you guys looking view or something. Why you want to start a war? This Sunday, tutanyonga, why? Those two teenager boys did wrong. 100%. I grew up in Kenya. I know what that flag means. The weight, the red, the blood. It doesn't only represent peace and unity. But I know that flag, what it means. At the same time, you guys are calling out this Sunday tutanyonga. So I don't know what you guys gaining for. There's a two teenage boys. They're uneducated. They did something wrong, but doesn't mean that all Somalian people did that. Okay? This Sunday, please let it be a peace Sunday. Do not start war. You know Somalian history. You know where we are in Kenya. Okay? They did wrong. We love Kenyan people. I love that flag. I grew up every morning singing that flag. Okay? E Mungu nguvu yetu. I grew up. I swear. I have a lot of respect to Kenyan people. I love that flag. Okay? But please do not start a war. Do not do anything stupid this Sunday. I have seen TikTokers. I don't understand. I can't even take serious. Are they looking view or they mean this? I'm confused. There's a two teenager boys. They're uneducated. They're ignorant. Okay? But they don't represent us. We love Kenyan people. So tulieni. Please, if you see my video, guys, come down. I was so mad. The audacity, they're stepping on that flag. I was really mad. But at the same time, they don't represent us. So come on, guys. Come on.
We guys, hey, inaweza onekana kama ni kitu kidogo, but guys, acheni niwaambie ukweli ya Mungu. Hii kitu ya flag, hii tu inaonekana hivyo, inaweza fanya kukakuwa na uadui mmoja mkubwa sana kwa Wakenya na Wasomali. Guys, sometimes tunaonanga tu kama ni kitu tu hivi hivi, but hiyo ni kitu yenye inaweza fanya uadui mkubwa sana. Guys, sometimes nasemanga usijiangalie we tu peke yako. Always look about other people's. Usijifikirie tu we mwenyewe, 'cause like I have listened to that guy, ye mwenyewe anasema kuwa ataban na sijui anafanya nini, 'cause ni kusema anasema. Angekuwa ashachukua akaenda kama ni Nyayo Stadium, ama aende Kasarani, ama aende pale CBD achukue hiyo flag achome. Si kusema tu maneno bila vitendo. Angekuwa tu amefanya.
Tusikiange story akituambia, "Ah, si ndio hii picha, si ndio hii video, mi nilienda na nikachomea hiyo flag CBD, mlifanya nini?" Unaona, si kusema tu. And let me tell you guys, hii ni kitu inaonekana tu kama ni kitu yenye inaweza kuwa ni dogo, but this will create a big hatred kati ya Wakenya na Wasomali. Inaweza kwanza hii upusi yenye wameanza kuongea. Okay, I thank God kuna wenye at least wanaomba msamaha. I thank God kuna wenye wanajua like vyenye wako hapa Kenya ni mahali pa amani, na wanajua kuwa bila amani ama kukakuwa na vita kati ya Wakenya na Wasomali watakuwa na shida sana. Okay? Let me tell you, Wakenya wamekuja hapa, Wasomali wamekuja hapa Kenya na wanajivunia, yani ni kama nchi yao, and they are proud of this country. Wengi, okay? Lakini wengi they don't know the worthy. Unajua sometimes nasemanga mtu anaweza kukupatia like kitu ukachukulia tu hivi hivi, lakini we mwenyewe mwenye hiyo kitu ndio anajua ile uchungu ama ile gharama alipitia ndio apate ile kitu. Kwa hivyo these guys they don't know, hawajui gharama ya Kenya, okay? Hawajui gharama ya kutokuwa na amani. Like guys, sisi tulikuwa hapa 007 tukasikia venye kulikuwa, Na tukafikiria hata kama sisi hatukuwa, si tunapeangwa mastori. Mimi nikikaa chini tu hivi na shosho yangu alikuwa ananipatia hizo story, anamwaga machozi na unafeel kuwa walipitia, walikapitia. Shosho yangu alikuwa ananiambia walikuwa wanakaa kwa msitu. Ha? Imagine hakuna amani. Alafu sasa mtu mwingine anakuja kusema sema hapa ati ataban. I'll burn the flag of Kenya. Kwani mtafanya nini? Agoje tuone. Guys, Wakenya wanasema apologies not accepted na hawacheki na mtu. Wanasema apologies not accepted. Wanasema kutakuwa na game ya Mogadishu sijui na nini ingine gani, but wanasema kuwa this time loud. This time loud. Kwanza wameapa. Acheni niwaekee hiyo video hapa cause mimi sitaki mtu aseme ni mimi nilisema. Acheni nimsikie venye Wakenya wameapa, mseme ni mimi. Acha niwaekee hapa tumsikie.
Kama unajua vizuri, unaona hii kitu nimefunga kwa mkono, kama unajua inamaanisha nini, cheza kama wewe. Kama unajua vizuri we ni fan wa football ama wewe ni Mkenya tu, unajisikia tu wewe ni Mkenya, mbona utumie simu ya lipa mdogo mdogo? Si ukuje Sunday usupport Police FC, utajipata tuko na iPhone yako tu, iPhone yako tu umetulia nayo. Ya, ni hivyo walianza wenyewe.